Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV. So guys, hii picha yenye mnaona hapa siwezi weka hiyo video due to YouTube quality guidelines. Kwa sababu ni video na ambayo huyu mwanamke anatoa mpaka nguo zote. Sijui watu wanasema ati mtu akiwa na mimba hakuna kitu yenye haezi fanya, but guys, mimi nakwambia siwezi fanya vitu zingine. Unajua huku kwa social media hujui ni akina nani wanakuwatch. Ujuangi? Na kama TikTok is very sensitive guys. Imagine uko na mimba umeenda ukajianika huko. Alafu unajua watu wengine wanakujanga kucomment. I don't know whether you remember that girl, ule Mjaluo. Alikuwa ameolewa na ule msanii, alikuwa ni Wajaluo. Sijui alikuwa anaitwa nani. Kale kamsichana tu kadogo kaliandikiwa tu message kwa TikTok, alafu hiyo message ikakuja ikaprove after huyo dem kukufa. So guys, unaona watu wengine watakuja tu wakuandikie message ama tu wakuongeleshe vibaya. Na wewe hata guys, we don't know the background of all of us. Mtu atakuja tu akutusi na hujui background ya huyo mtu. Kwa hivyo manzi, mi naona tukue very careful. Tukue very careful na hizi vitu zenye tunafanya kwa mitandao. And this is why I always tell you guys, mtu hata akikuja kwa page yako akutusi aje, just leave that person. Don't try to argue to that person. Maybe you can block the person, but guys, don't dare try. Unajua hata mimi nasemanga ukibishana na mjinga utakuwa mjinga. So vitu zingine tunafaa tuziavoid. Let's try to avoid them at all means. It doesn't cost you ati kunyamazia mtu. Alafu guys, ukiwa na mimba, can you please guys keep it as a secret? Na kama you can't keep it as a secret, because I understand some of you maybe wanaweza kuwa na a lot of joy. So acheni niwaambie tu kweli, tunyenyekee, tuvae vizuri. If at all we have to post on social media, kindly try to dress like a lady. Be neat, be smart. Lakini vitu zingine manzi, hizi vitu zingine ha. Yaani unaenda kwa nini live TikTok, ndio huyo umekunywa pombe, ukikunywa makrop, magi inaitangwa aje? Macrom, chrome, magilbis, masijui mabest. Hiyo pombe inakufanya mpaka utoe nguo na uko na mimba, ni kwa social media, ni TikTok. Unajua my friend, pombe sio chai, pombe sio maji. You will end up regretting. So manzi, tukue na heshima kwa hizi social media. Mtu atakuja tu akuangalia hivi, kumbe alikuwa na macho mbaya. Ni either ukienda kuzaa ukufe ama mtoto akufe. Alafu utaanza kusema oh, nimerogwa, sijui nini. Ni wewe umejiroga. Unafanya nini social media ukiwa uchi, uko na mamimba? Ni nini hizi wanawake sisi hatuna adabu? Yeah, I know you guys, you wanna tell me to mind my own business, but hii video imeenda viral kabisa. Nimeipata Twitter na watu walikuwa wanaichambua. Ni video na ambayo hata we mwenyewe huwezi watch. Mtu ako na mimba na unafanya mauchafu hivyo, umetoa nguo zote. What kind of person is this? I don't understand. Ati juu ni Mujaluo mnasema ati Wajaluo sisi ni wa expensive, we have to show what we have in social media. Ai, huyo demo amenikosea sana. Amenikosea sana guys. Sio vizuri hata Mungu anasema nini? Remember your body is the temple of God. That is what is written in the Bible. So guys, acheni tuangalie comments za watu, tuone vile watu wana comments. Msiseme ati mimi I'm talking bad about pregnancies. Tuangalie comments.
Yeah, so guys, Eve anasema kesho kesho utasikia familia inakulilia. Nenda vita umeimaliza. Lioness anasema pua kama kiti ya baiskeli. Sharon anasema ingekuwa Rihanna ama Beyonce mngekuwa mnasema wa so cute so lovely. Florida anasema vaa nguo utashangaa unazaa kitu hakuna alafu unasema ati umerogwa. Princess anasema ako smart haki hivyo na mimba. Violet anasema hii ni ujinga, we've been pregnant na hatujianikangi. Mimba gani inakataa nguo na uko in public? Aya, Faith anasema nilimwona TikTok naogopi hata.
Aya, Chebi anasema nilidhani ni mamito. Aya, Meti anasema mimba wewe nikikushika pia mi nakuwa mwenda wazimu wa nguo. Mtanianika huku soon. Aya, Jackie anasema na kuna mimi hata nikiwa nayo mtu aniulize nitamshow sina hata kama inaonekana. Berila anasema ni kama amebeba sana. Gladys anasema mtoto hataki nguo na pia anataka kupostiwa. Aya, Kairetu anasema alafu unasikia safiri salama, vifo vya kujitakia. Angeonyeshana mimba ikiingia tungemwelewa. Haya, Nyarjak anasema eri yeye anavaa panti na bra. Aya, vipi anasema na avae panti imefunika matanye. Susan anasema sitaki kuona mtu na mimba hata. Maria anasema alafu kidogo kidogo utasikia hugs mom nijipate. Pingi anasema mimba haipendi nguo. Anna anasema sasa huyu ni wakina nani? Nani alisema mimba zitolewe nje sasa? Huku social media watu wanajua venye wachawi hawalali. Catherine anasema na akizaa akufe unasikia amerogwa, aki some blessings hazitakangi macho mob. Aya, Anari anasema maliza kukunywa Chrome utoe pia hiyo ya ODM kwani iko nini? Rosemary anasema na anakunywa nini? Judy anasema mwanamke akiwa na mimba anakaa very smart akivaa tu poa. Saa hii anakaa sijui kitu gani. Okay, Margaret Nicholas hapa naona anasema we? Naona wengi wamecomment, oh, msionyeshe matumbo ya mimba, sio wote wanataka mpate watoto. Hili nakataa, sio kweli, kupata na kukosa ni mipango ya Mungu. Mimi nilijifunika mpaka sura, hata ndugu walijua baada ya kujifungua, lakini mdada wa kazi alikuja kumuua mtoto kwa kumtoa kafara na kukiri kabisa, na si kuwa na jinsi mbali na kumsamehe tu. Kila mtu afanye kinachompa furaha. Hey, guys, mnakubaliana na Margaret Nicholas? Mimi at some point I do agree with Margaret Nicholas. Okay guys, Jeremiah hapa anasema mimi huwa naona ni ujinga kuposti mimba ili iwekwe kwa mfano. We unadhani kila mtu anapendwa? We uwe na watoto, acheni ujinga nyinyi. Aya, huyu anasema ni kweli kabisa kakangu, wala huogopi, yani tunajikosea kabisa. Jacqueline anasema ni kweli, ila wanawake wengi huposti matumbo yao baada ya kujifungua. Hapo utakuta hata mtoto ana miezi 3 ndio unaposti tumbo. Wanawake ni wajanja sana, hawajiposti wakiwa na mimba, wanapiga picha, wanakuwa nazo, baadaye anapost. Kabisa hata mimi huwa nali, hey, hii Kiswahili ya TZ ni ngumu sana guys, mi imenishinda.